Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV na kipindi online ni kipindi cha magazeti. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Karibu mtazamaji wangu tujue habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu kutoka jumba la habari Global Publishers, ambapo nina magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko, ambapo katika ukurasa wa mbele stori kubwa ambayo imeandikwa na gazeti hili na kupewa uzito mtazamaji wangu ni kuhusiana na masikini Baba Diamond azidiwa ghafla apelekwa hospitali, lakini alikosa fedha kwa ajili ya matibabu. Wakati huo pia kuna habari picha zikituonyesha Baba Diamond akiwa hospitali kweli na daktari akiwa anaonekana. Na baada ya kusema hapo, pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana na baada ya kutoka gerezani Siwema amuumbua Nay. Kama tunavyokumbuka, Nay anakwambia sina beef na mtu mzima, the true boy amewahi kufanya vitu ambavyo kiukweli ni vitu vizuri. Alikuwa na tofauti na mzazi mwenzake huyu, lakini alipojikuta katika matatizo aliamua kwenda kumsaidia na akamtoa. Je, sasa hivi amemuumbua mtaalamu huyu kivipi? Mtazamaji wangu, kwangu na kwako ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza, lakini majibu yake yapo ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2016. Usikose kujipatia nakala yako. Na baada ya kusema hayo, pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa kwako mtazamaji, ambayo pia ni faida na heshima kutoka Global Publishers, kutoka jumba la habari kwa wewe kuendelea kutufuatilia na kufuatilia magazeti yetu, ni kuwa bado zimebaki siku 7 tu uweze kujishindia nyumba hii ambayo kila siku nimekuwa nakwambia, na kama unaweza kugundua kwamba kila siku zinapungua siku, ina maana unaikaribia nyumba yako, unaikaribia. Na maelezo jinsi gani ya kushiriki yapo katika gazeti hili na magazeti yote ya jumba la habari Global Publishers. Katika ukurasa wa pili ipo kuponi maalum ambayo utafuata maelekezo jinsi gani ya kuijaza na kisha kututumia kupitia mawakala wetu, na baada ya hapo unaweza ukaibuka mshindi. Baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue story gani ambayo imeandikwa na kupewa uzito. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili mtazamaji wangu, stori kubwa iliyoandikwa na gazeti hili ni kuhusiana na bunge 2016 ndivyo sivyo. Usikose kujipatia nakala yako, kukiwa kuna habari picha zinaonyesha ubunifu wa walioutumia wataalamu walioandaa gazeti hili la Risasi Mchanganyiko, kwa sababu ni habari ambazo kidogo zina aina ya tofauti fulani. Ukijipatia nakala yako utaweza kugundua. Lakini pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili katika ukurasa wa nyuma ni kuhusiana na mrembo abakwa auawa, tukio ambalo kiukweli linasikitisha la kikatili, lakini lilitokea katika mazingira gani? Usikose kujipatia nakala yako ili uweze kupata habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo, pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili na kupewa uzito ni kuhusiana na Ruvuma, ticha aporwa bodaboda auawa. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili, yakiwa ni matukio, baadhi ya matukio ya kusikitisha. Stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili ni kuhusiana na staili mpya ya wapinzani ya wagumzo bungeni. Usikose kujipatia nakala yako ujue staili mpya ya wapinzani ni ipi. Utazipata habari hizi kwa kina kabisa, kwa utafiti na kwa maelezo yalijitosheleza ndani ya gazeti lako upendo, gazeti la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Lakini pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa ni kuhusiana na Mo Music afurahia kukosa manager. Yani kwa maana yake anakuwa anafanya kazi zake bila management. Je, afurahia kwa staili gani? Usikose kujipatia nakala yako kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi zilizoandikwa katika kurasa za ndani na kurasa za nje kama nilivyokuhabarisha mwanzo. Baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu wa Global TV Online, sina la ziada kwenye upande wa gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Nalishusha chini na kuja kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Katika ukurasa wa mbele tujue story gani ambayo imeandikwa na kupewa uzito na gazeti lako la michezo ni kuhusiana na TP Mazembe yapata pigo. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili. Lakini habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili katika ukurasa wa mbele ni Yanga ishindwe yenyewe. Alafu habari nyingine pia imeandikwa na gazeti hili kwamba Yanga yajifua juani, yapanga safari ya kutua nchini usiku. Usikose nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, kuipata habari hii kikamilifu. Habari nyingine iliyoandikwa na gazeti hili na kupewa uzito ni kuhusiana na Angban aja da na striker hatari. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Habari nyingine kubwa ni kutoka kwake Pluijm, asema kadi zilitumaliza kwa Mo Bejaia. Usikose kujipatia nakala yako na kupata habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Lakini Coastals Kuna taarifa kwamba Yanga Sports Club tulipeni fedha za mahadhi. Habari kamili utaikuta. Je, ni fedha kiasi gani wanazihitaji walipwe? Utaipata habari kamili ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo, mtazamaji wangu, ni kuhusiana na baada ya usajili wake kiungo mpya Simba achimba mkwara mzito. Kwanza hiyo kiungo ni nani? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, kachimba mkwara mzito wa aina gani? Usikose kujipatia nakala yako kuzipata habari kamili kuhusiana na habari hii. Lakini pia kwako mtazamaji, usikose kujisomea Champion kila siku uweze kujishindia kofia kutoka La Liga and Premier. Lakini nikukumbushe pia katika ukurasa wa juu wa gazeti hili bado tunawakilisha jumba la habari Global Publishers. Zimebaki siku 7 kama nilivyokuambia awali. Endelea kununua magazeti yetu. Maelezo ya jinsi gani ya kushiriki katika ukurasa wa pili, gazeti lolote la jumba la habari Global Publishers, ututumie kuponi yako popote pale ulipo kupitia mawakala wetu, na baada ya hapo huenda ukaibuka mshindi. Upo nje na mipaka ya Tanzania, usikose kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki wajipatie nakala, huenda wakaibuka washindi kupitia wewe kuwapa taarifa hizi. Na baada ya kusema hayo, pia tuligeuze gazeti lako la michezo katika ukurasa wa nyuma, tujue stori gani ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mtazamaji wangu, stori kubwa iliyoandikwa na gazeti hili na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma ni kuhusiana na Xhaka ageuka gumzo Ufaransa. Usikose kujipatia nakala yako ili ujue ageuka gumzo kivipi. Lakini pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili ni kuhusiana na Hodgson, hatumuogopi yoyote. Kasema Hodgson, hatumuogopi yoyote. Habari kamili utazikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Na baada ya kusema hayo, sitokuwa na la ziada kwako mtazamaji wangu wa Global TV Online. Kipindi cha magazeti cha siku ya leo ni kuage, lakini pia sijakusahau kwa wewe ambaye unanitazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi, iwapo upo nje ya mipaka ya Tanzania.